Mtazamaji, kama unavyoona, wanafunzi wanaendelea na mazoezi.
One chain, come, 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 come here. Come here.
Captain Sanga, kama unanisikia, ya hii style ambayo mnaifanya saizi ya zoezi inaitweje?
Naam. Hii inaitwa chain.
Aha.
Tunawafundisha wanafunzi kuwa pamoja ili wasiweze kuachana.
Aha.
Muda wote ambao watakuwa wamefungana miguu kwenye makwapa yao na wanashikiliana hivyo ili wasiweze kupotea.
Hey, guys.
Kwa hiyo wote watakuwa mstari mmoja na watakuwa wanaogelea kwa pamoja. Follow your friend, follow your friend, follow your friend.
Waambie waje hao. Okay, let's go.
Hey, hey, follow your friend.
One chain. Let's go now.
One chain, one chain, one chain.
One, let's go.
Go there.
One, let's go. One, pull the water, pull the water.
Pull the water, pull the water, backward.
One, let's go.
Pull the water backward.
Let's go.
Pull the water backward. Go.
Tanga.
Yule anakwenda juu. Out. Follow the teacher.
Mwambie tunakwenda hivi.
Yeah. Follow teacher there. Haya, kama unaweza kuona wanafunzi wanapoenda, hii ndio inaitwa chain. Kwa hiyo wanaenda pamoja, hawawezi kuachana, watasonga mbele mpaka watakapofika.
Okay, let's go. One, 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 let's go.
Huu unaoita ni mnyororo wa kujiokoa.
One.
Kwa hiyo watakwenda pamoja hivi mpaka tutakapofika mwisho.
Jamaalow, biyaha iska ilaali, Ustaad Jamaal. Biyaha iska ilaali, ha istaagin.
Relax, relax.
Eze.
Okay, let's go. One, let's go.
Okay, pull one. One, let's go.
One, let's go.
One, one,
One, let's go.
Waa kan burcad waay iyo kaas burcad waay, ha isku halaynina.
let's go. One, one, let's go. One, one, let's go.
Ya.
Come here. See, you just I told you.
Waryaa, jaakad toos waryaa.
One.
I told you you have to put it properly. Go, wait, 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 wait. Wait, wait for this guy.
Captain Joshua. Ya hii chain style inasaidia nini wakati wa kufanya survey kama hivi?
Hii inatusaidia hasa wakati wa hali mbaya ya hewa, ili wasiweze kupoteana, lazima wakae pamoja, lazima watengeneze cheni wakati wa mawimbi, wao wanaogelea pamoja, wasiweze kupotezana, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wana confidence, wengine hawana confidence.
Okay. Okay. Wana confidence, yeah.
Sasa mnapokuwa pamoja inawasaidia wale ambao hawana confidence kupata confidence waweze kusurvive muda mrefu.
Ya, na ushirikiano wa wanachuo umeonaje kwa muda mchache ambao umekuwa nao kwenye zoezi hili?
Jaakad toosiso, biyaha cabin.
Ya, naona wako vizuri, wana obey, wana nidhamu na ukiwaelekeza kitu ni rahisi wa kuelewa, hawana shida kwa kweli kuhusu hilo.
Unatoa wito gani kwa wanafunzi pengine wanaofuatilia matangazo haya?
Sisi tunawakaribisha sana, tunawakaribisha, nafikiri wanaona mambo yetu, na sisi sio kama vyuo vingine, sisi tunafanya kazi kwenye maji moja kwa moja, ambapo yule mwanafunzi anafeel kile kitu anachokipata, anafeel passion kuwa anafanya kazi moja kwa moja.
Okay.
Sisi hatuogelei kwenye swimming pool, sisi tunaogelea baharini.
Okay.
Kwa hiyo zile current, anafeel mawimbi, anafeel current na mambo mengine.
Ana socba. Taagantaad.
Okay. Na wanafunzi ambao walikuja kwa ajili ya hii kozi jumla yao ipo wangapi?
Wako wanafunzi 20, lakini wa kike wawili na wa kiume 18.
Okay. Labda ushiriki wa wanafunzi wa kike umeonaje ukilinganisha na wale wa kiume?
Ushiriki wa wanafunzi wa kike umekuwa changamoto kidogo kwa sababu ya itikadi zao za kidini.
Aha.
Maanake hata kwenye swala la kuogelea umekuwa hawatoi ushirikiano moja kwa moja, pamoja na kuwa tulizingatia gender issue ambayo tuliwatafutia mwalimu wa kike, lakini kuwa sheria ya kidini ya kwao inasema lazima kwa mwanamke hapaswi kukaa wazi kuanzia kichwani mpaka miguu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo imetuivia vigumu kwa sababu mwanafunzi anaingia kwenye maji na hijabu, kitu ambacho kiuhalisia na hijabu na masuala ya maji haviendani, imekuwa kidogo changamoto kwa hilo.
Okay. Okay, nashukuru sana Captain kwa ushirikiano wako. Nikutakie majukumu mema kwa ajili ya ujenzi wa taifa.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.